Inaungua hapa, ndo nilipokuwa nakaa mimi Director Emmanuel Nyelanyela. Hii nyumba yangu inaungua muda huu hapa, imeteketea kama mnavyoona, kila kitu kinateketea, kila kitu kinaangamia. Nyumba pagara kubwa sana. Nyumba yangu inaungua, nyumba yangu inateketea. Mimi Director Nyelanyela, jamani, kwa kweli sina la kusema, yote anajua ni Mungu. Asanteni sana, asanteni sana. Nyumba inaungua muda huu, nyumba inaungua, nyumba yangu inaungua. Yote anajua Mungu. Au tutoe bati, au tutoe bati. Asante sana. Hapa ndipo palipokuwa ni nyumbani kwangu nilipokuwa naishi. Hapa ndani hapa palikuwa na dirisha ambalo hili dirisha lilikuwa ni dirisha la vioo, lakini vioo vyote viliyeyuka, na kama mnavyoona namna hii hapa, vioo vyote vya dirisha hili hapa vilipata kuyeyuka. Lakini na hapa ndani kwa hapa mbele palikuwa pana sofa kama mnavyoliona, kuna alama ya sofa. Alama ya sofa ni hii hapa, imeenda hapo, imejikunja hadi imefika huku mwishoni. Lakini kwa hapa pembeni palikuwa pana jaba kubwa na vile vya kuwekea vyombo na vyombo kwa ujumla kama mnavyoviona ambavyo vimepasuka pasuka na viko hapa nje. Na kwa hapa pia palikuwa na sofa jingine ambalo kama mnavyoliona ni hili hapa. Wakati huo gesi iliyopata kulipuka ililipuka hapa mtaa huu, wakati anapika ndio hiyo gesi ikapata kulipuka. Na kwa huku ndani chumbani ambapo nilikuwa naishi mimi, kwa hapa nilikuwa natumia umeme wa sola, umeme wa sola ambao nilifunga kwa juu huku. Na hapa kulikuwa na betri la sola lile la N50 na N50 ambalo lilikuwa na inverter yake ambayo nilikuwa nayo ni hii hapa. Hapa ndo palikuwa na kimeza kikubwa cha hiyo masuala ya umeme na kadhalika, na chini yake kulikuwa na viatu. Na hapo hapa palikuwa pana nguo, palikuwa na nguo zote. Kwa wale ambao wananifahamu, nguo zangu zote zile za suti suti za harusi nilikuwa nimezitundika hapo. Kwa chini yake hapa kama mnavyoona, kuanzia hapa palikuwa pia pana ngazi ya vitu kama viatu na mabegi. Begi la mke wangu la nguo alikuwa ameliweka kwa hapa, lakini nalo ndo kama mnavyoona limeteketea. Lakini pembeni yake hapo palikuwa na mahindi na maharage ambayo nayo yalipata kuteketea kama mnavyoona kwa namna hii hapa. Bali na hapo, kwa hapa ndipo palikuwa na kitanda ambacho hicho kitanda kilikuwa kimebebeshwa magodoro mawili. Ilikuwa ni kitanda cha 6 kwa 6, kilikuwa kinakaa hapa, lakini na kama mnavyoona hakuna kilichopata kuonekana katika hili eneo hapa. Lakini mbali na hapo, nilikuwa nimesahau, kwa pembeni hapa kwenye sebuleni tulikuwa na sabufa na baadhi ya vifaa vya sabufa na radio zile ambazo natumia sana sana kwenye masuala ya kushuti ambazo zinanisaidiaga. Bahati mbaya tulikuwa tumetoa baadhi ya vifaa na mnaona baadhi ya vitu ambavyo vimeharibika kama vile vilivyotoka kwenye mabegi ndo kama hivi, machuma yake kama haya iliyotoka kwenye mabegi. Na mbali hapo kuna baadhi ya vitabu vya mke wangu ambaye amesomea masuala ya nursing, vitabu vyake hivi vimepata kuteketea. Lakini mbali ya yote namshukuru Mungu, vyeti vyangu vya shule havijapata teketea, maana vilibaki kule ofisini kwa wale ambao mnanifahamu. Kwa hapa pia palikuwa na line ya nguo. Nguo zilikuwa zimewekwa mitai hapa, nazo zote pia zimepata teketea. Lakini nyumba kwa juu yake ilikuwa na ceiling board ambayo nilifunga ceiling board hapo kama mnavyoona humo mwenye weusi humo ni eneo ambalo ceiling board ilikuwa imepita. Ni hapa kwa chumbani, lakini pia hata hapa kwa sebuleni pia palikuwa pamefungwa ceiling board kama mnavyoona, na moto ulipolipuka ukawa umezidi ukamshinda nguvu mke wangu. Mimi nilikuwa nipo ofisini ndo narudi majira ya saa 3.
Hatimaye akatoka nje kuita majirani, na ndipo walipoanza kuhangaika. Hatimaye walichookoa kwa humu ndani ni meza tu, meza ambayo ilikuwa hapa sebuleni. Nashukuruni sana ndugu rafiki zangu, wapendwa wenzangu, waimbaji, watumishi wa Mungu mbalimbali ambao mpo pamoja nami katika hili, lakini naamini Mungu anafanyaga vile ambavyo vilikuwa ni dhaifu viteketee ili kukupa imara na venye nguvu zaidi. Asanteni sana. Kwa majina yangu ni Emmanuel Stefano Nyeranyera, mbarikiwe.
Wanataka wajue vimepatikana shilingi ngapi basi.
Bariki sana pale ambapo mmechota, hata muda wenu ambao mmetumia siku ya leo mahali hapo kwa ajili yangu, Mungu azidi kuwazidishia. Barikiwe sana na Bwana. Amen.
Basi tumefikia tamati, na waruhusu sasa wananchi waweze kuagana majukumu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wetu, Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu usituache tuangamie. Asante Bwana, maana unasema katika vitu hata maisha huu makubwa na magumu sio yetu. Asante Baba, maana asante Mungu mpaka asante, maana unasema wewe ukawii na wala ukosei. Najua Mungu mpango huu, e Bwana, uliweka katika misingi ya dunia, hatimaye leo umeweza kuukamilisha upande wako. Lakini kwa mwanadamu ni pigo, kwa mwanadamu ni majonzi, kwa mwanadamu ni maumivu ambayo moyoni mwake hayatibiki haraka. Tunakuita Mungu ambaye ni tabibu wa kweli. Shuka peke yako ambaye unajua kufariji, shuka peke yako ambaye unajua kuganga moyo wa mtu. Ee Yesu, mfalme wa amani, ninakuita Mungu wangu wa kweli. Angalia watoto wako Bwana wamepata majanga haya. Kwa upande wa kipato chao sisi hatukijui, kwa upande wa maisha yao Bwana sisi hatuyatambui. Undani wa ukweli wa maisha yao Bwana wewe waujua. Tunakuomba Mungu wa kweli na Mungu mfariji wa kweli, shuka kwa ajili yao e Bwana, shusha neema hii mioyoni mwao, shusha neema hii midomoni mwao, wakapate kutamka Jehova, kwa sababu ukiwaacha wao peke yao watatamka mengi, watatamka uchawi, watatamka ushirikina, watatamka kila aina ya ubaya. Lakini wewe Mungu ndiye Mungu wa kweli, shuka kwao kwa ajili ya tiba ya kweli. Angalia mioyo yao iliyopondeka, angalia mioyo yao iliyoumia, wahurumie e Bwana. Asante kwa kijiji hiki kwa upendo mwema. Umetupa upendo Bwana usiotabirika, usioweza kuhesabika. E Mungu, umeona watoto wako walivyohangaika usiku kucha kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa mwenzao. E Mungu wetu wa uzima, shuka kwa ajili ya hili e Bwana. Ni vichache vimetolewa mbele hapa e Mungu wa uzima. Tunajua ya kwamba wewe Bwana uliweza kubariki mikate mitano wakala watu elfu na maelfu. E Mungu wa uzima, katika hivi vichache kafanyike tiba, kafanyike upendo wa kweli, kafanyike kutibu mioyo yao, waone kabisa kwamba Bwana hujawaacha, waone kabisa kwamba Mungu uko karibu nao. Asante Bwana wetu wa majeshi, asante Simba wa kabila la Yuda, shuka karibu yetu e Mungu wa uzima, usituache wanakijiji wa kijiji hiki, usiache viongozi wetu, maana wametufundisha upendo, maana wametufundisha amani. Wameanza wao kutupenda kwanza, tumemalizia na sisi wanadamu. Asante Bwana, kabariki kila mmoja aliona kwamba kuna sababu ya kufanya kitu katika nyumba hii e Bwana, na hata ambaye hana, kwa moyo wako e Mungu wa uzima, usimnyime amani, bali mpatie amani. Tuwaombee hawa watu, tuwape amani katika kila jambo.